Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Leo tunaingia siku yetu ya pili kwenye darasa letu la mwezi wa Ramadhani mwaka 2024, somo tulilolipa jina la Asiyam. Tunaingia sehemu ya pili ya somo Asiyamu. Somo letu linazungumzia tafsiri ya herufi tano za jina Ramadhani. Tafsiri ya herufi tano za jina la Ramadhani. Ntomba radhi na mafua, kwa nikitokea nimeshikashika pua basi naomba mniwe radhi. Tayari? Kwa hiyo leo tunazungumzia tafsir, maana zile herufi tano Ramadhani ambazo ni herufi gani na herufi gani? Ya kwanza ni ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Nun.
Re, Mim, Dad, Alif, Nun.
Je, zina maana au zimewekwa tu? Utazipata kwenye kitabu tumekiandika jana, Sharhu Sudur. Sharhu Sudur tulikiandika jana katika vitabu tutakavyotumia. Na maelezo haya mwenye kitabu hiki ameyatoa katika kitabu kinachoitwa Al-Ghunyatu. Al-Ghunyatu ni kitabu katika vitabu vya Waliyullahi Ajalani. Tukisema Jailani maana yake nani? Jailani nani?
Abdul Qadir.
Abdul Qadir. Alikuwa na vitabu naye, sio kwamba alikuwa tu hivi ni mtu na vitabu katika akida na katika ibada. Ramadhanu khamsati ahrufi. Ramadhanu khamsati ahrufi. Ramadhani jina hilo linenye herufi tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini alitaja mwezi wa Ramadhani kwa jina na ukatajwa mara moja kwenye Qur'ani yote? Sababu ziko nyingi. Moja ya sababu ni kututayarisha, kutufahamisha kwamba Ramadhani itakuwa inakuja kwa mwaka mara moja. Kumtayarisha mtu ajue kabisa kwamba Ramadhani kwa mwaka itakuwa inakuja mara moja, kwa hiyo ajiandae. Na ndiyo mwezi wa ajabu, tutakuja kuona huko mbele. Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinavyofahamika vimeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Halafu Mwenyezi Mungu hakutaja kwenye Qur'ani kwamba kashusha vitabu ndani ya mwezi wa Qur'ani. Ndio maana huwa anawaambia wale watu wa maulidi, usipende kwenda kwenye maulidi utajwe, usifiwe, usipotajwa basi unakasirika. Mwenyezi Mungu anasema shaharu Ramadhana alladhi unzila fihi Qur'an. Katika kitabu kimoja tu, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani ya Qur'an. Hakutaja Taurati wala Injili wala Zaburi wala sufi nani sufi nani, hakutaja.
Lakini zote zimetimishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuwe na kanuni ya uchamungu. Kwa hiyo ukitaka wewe kila kwenye hadhara utaje, upangwe, useme, sio kanuni ya kidini hiyo. Qala ash-Shaykh Al-Jailani, amesema Sheikh Jailani. Jailani sehemu iko Iraq yuko, ni katika maeneo. Faslu, kipambanuo, ametaja faslu, kipambanuo au kipambanuzi. Ramadhanu khamsati ahrufi, Ramadhani imeletwa na kutamkwa kwa herufi tano. Arrau, arrau, ile re ile tunapaona nafikiri. Arrau ile re, ridwanullahi, maana yake nini? Ni radhi za Mungu. Arrau ile re maana yake ridwanullahi, sio ridallahi, sio ridallahi. Ridwanu ngapi? Nyingi, hazina idadi. Ridwanullah ndiyo mwezi ambao Mwenyezi Mungu anaachilia radhi zake nyingi, hazina mfano. Kwa ni muda kama hivi sasa hivi wako watu wenzetu ambao wamefikiwa na mtihani, hawako katika madaris maskini. Mwezi ulioteremka vitabu, lakini hawako kusoma kama mahala wakasomeshana kitabu. Ni kosa hilo. Mwezi ulioteremka kitabu ni lazima watu wakae wasomeshane ya kitabu. Ridwanullah, radhi za Mungu. Ukipumua Ramadhani, pumzi ya Ramadhani ndizo pumzi zinazoangaliwa sana kuliko pumzi unazopumua katika mwezi mwingine wowote. Pumzi za Ramadhani, haya maelezo nasema pumzi kwenye vitabu tuliotaja hivyo, ukivipitia utakuta wametaja pumzi, yani zinaangaliwa sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu analipa kila pumzi? Tayari. Kwa hiyo malaika wako makini, hawataki kupoteza idadi, ili Mwenyezi Mungu awape watu kwa pumzi. Wanasema mpaka inafikia mwezi wa Ramadhani mtu analipwa alfu alfin. Tukisema alfu alfin ni alfu, ni 1000 mara 1000 ni ngapi? Ni milioni kwa pumzi. Ndiyo maana tumeleta darasa safari asiyamu, funga. Ndiyo mwezi ambao kinywa cha mtu kinanuka halafu analipwa. Kunuka kinywa unalipwa. Ndiyo mwezi ambao unakula chakula chako wanakuja malaika kukuombea. Miezi mingine hawaji kwenye mlo, utapewa thawabu za kula na chakula kama ni cha halali, lakini mwezi wa Ramadhani ukifutari waja, ukila daku waja. Ridwanu, Mungu anamwaga radhi za kutosha. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema amepata hasara sana mtu ambaye kafikiwa na mwezi wa Ramadhani halafu kafanyaje?
Kaondoka
Ukaondoka bado hajasamehe, huyo kapata hasara isiyokuwa na kifani.
hajasamehe.
Kwa ni msimu wa mavuno tunajivunia Ridwanullah. Inayofuata walmimu, na ile mimu mahabatullahi ala aluswati, mahabatullahi ala aluswati,
Anil
anil uswati, mahabatullahi anil uswati, ofa Ofa ya Mungu kwa watu waliomuasi kabla ya mwezi wa Ramadhani. Mahabatullahi anil usati, ofa ya Mwenyezi Mungu kwa wale waliomuasi kabla ya mwezi wa Ramadhani, anawapa ofa, basi tubuni sasa. Toba inapokelewa haraka sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maana inaonekana wazazi wetu wa zamani eti walikuwa ni wajinga sana, hawakusoma wale, hawakusoma ilmu liktisabi, lakini walisoma ilmu laduni. Hawakusoma ilmu liktisabi ya kubeba vitabu hivi, na sio wazee wetu wote, machache hawakusoma ya kubeba vitabu, lakini walisoma elimu ya kuiga uchamungu. Mimi mpaka nakuwa nimekuja kuona juzi juzi, nikisema juzi juzi ni miaka haizidi hata 5, ndio ninakuja kuona ni vizuri mtu akiingia chooni awe amefunika kichwa. Lakini marehemu mama yangu, Mungu amrehemu, na baba yangu na wazazi wengine wote waliobaki, akiniambia usiingie kichwani kichwa wazi, hana aya wala hana hadithi, hana aya wala hana hadithi. Miaka 5 hapa juzi ndio nakuja kufunua kitabu, naona mtu ni vizuri akaingia chooni akiwa kafunika kichwa. Mpaka nisema Allahumma fillaha warhamha waskinna fi janna. Usikae kwenye kizingiti cha mlango, usikae hapo. Hana aya wala hadithi, lakini sheria inakataza usikae kwenye kizingiti, sababu hapo hupita hewa yenye kubimbirika, yenye kuzunguka hapo, na mashetani hupita kwa kasi sana. Ndani ya nyumba ikasomwa Qur'ani, shetani hupita kasi pale, huenda akakupitia na kasi yake ile, sio kukukumba tu, upepo wake ule ukakudhuru pale kwenye kizingiti. Kwa hiyo waliweka nyiradi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tubu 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 alaina, tubu alaina. So, mbona wanaimba imba hivyo? Ndio mwezi Mwenyezi Mungu anatoa ofa ya hali ya juu ili watu wafanyeje? Watubie sana. Wanaimba imba wale. Hujaelewa wewe. Shaka mbona unanitumulia macho? Ndivyo wazee wenu walivyokuwa. Na mimi siku moja tukiwa tuko msikitini hivi, yule munshidi, kuna munshid na murshid kwenye Kadiria. Munshid ni yule ambaye anaimbisha zile kasida. Kwa hiyo alichelewa kuja. Si tukaona wazee wanahangaika hivi kutaka kujua kimetokea nini. Maanake hawazipati zile. Sasa tunaona wanasumbuka wazee, mtu tu kuja kuwakumbisha subhanal malik. Tayari nimekumbuka kitu kimoja. Hii subhanal malik al-Qudusi, kuna wakati tunakosea, tunasema subhana anta wahida fi maa, sio subhana anta, ni subhana man. Sijui tumeelewa? Sio subhana anta, subhana man anta, ndio subhana manta wahida.
Imekuja kutoka sasa hivi.
Naam,
Sasa hivi ndio imeanza kutumika hii anta. Lakini zamani ilikuwa hii ya wanta wanta.
manta, subhana man anta, maana man anta wahida fil mulki. Mwenyezi Mungu ndio peke yako mmoja tu katika ufalme. Jamani, tuko pamoja? Tunaingia herufi gani? Badi. Badi maana yake dhamanullahi, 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 dhamana ya Allah. Mungu anawadhamini waja wake, anawadhamini. Ndiyo maana inapatikana itqu minan nar. Kila siku kuna watu wanaachwa huru na moto, kila siku. Alafu siku ya kuandama mwezi Wanaachwa idadi yote ilikuwa inatolewa kila siku, yani inajumlishwa. Kama atakuwa milioni tatu tatu, basi kule inakusanywa mara milioni 3 mara siku 30 au siku 29. Kwa hiyo watu wanataka uandame mapema 29, ni vizuri ukawa wanaandama, hawezi kuandama wote 20 30, lakini uandame 30 ili siku ile ya 30 kuna watu wanaachwa huru, alafu itajumlishwa mara ya 30 ili huenda na wewe kwenye 29 ulikuwa haumo ukapata kuingia kwenye nini? Kwenye 30 pale. Dhamanu, Mungu anadhamini mambo matatu makubwa. Kwanza, itqu minan nar, kuacha huru moto, watu na moto. Yaani hivi tunatembea hivi, kuna watu Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe katika hao, na wao pia Mwenyezi Mungu awaokoe. Walishaandikwa kwamba ni watu wapi? Walishaandikwa. Ndio maana kila siku ya mwezi Ramadhani, utaqau minan nar, kuna watu wanaachwa huru na nini? Washaandikwa kule. Na kuna watu wengine wanatembea duniani walishaandikwa ni wa peponi, hawajijui tu.
Kumsalia Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Sasa Mungu anadhamini nini? Kwanza, itqu minan nar, kuacha watu kwenye moto. Lakini pia anadhamini nini? Takhfiful balaya. Takhfiful balaya, Mungu anapunguza mabalaa, anapunguza mabalaa, pungua. Kwa kama balaa lilikuwa limeandikwa litakuja litawavunja watu miguu yote miwili, basi Mungu analifanyia liwe takhfifu. Lakini pia dhamanu riziki, Mungu anadhamini riziki. Riziki ndani ya mwezi wa Ramadhani zinaongezwa sana, zinaongezwa sana riziki. Mikail ana kazi ya ziada ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mikaili ndio anashika mambo ya riziki yake. Dhamini. Ndio maana watu walikuwa wanalilia mwezi huu, wanalia, wakati walikuwa wanalia fika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inayofuata herufi gani? Al-alif, Ramadhan. Alifu manake ulfatullahi, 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 muungano, muungano kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake, muungano kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Na kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaungana na waja wake, kuna vitu anafanya. Hataki shetani aingie kati yake na mja wake, anamfungilia mbali, anamfungilia mbali shetani, sababu Mwenyezi Mungu anataka apate muungano wa haraka na mja wake. Ulfa, kuungana. Sasa kama mwezi wa na ndio maana Mwenyezi Mungu anataka kuungana na waja wake, mwezi wa Ramadhani anateremsha malaika wanakuja kusali na sisi tarawih.
Upambanuzi wa dhamanu riziki.
Dhamana, dhamana ni mtu ambaye ana tatizo. Sasa Mungu anakuwa kama mfaraji wake, kumfariji. Sasa pata kusikia bwana amenidhamini Sheikh Waturi, hujasikia? Huko ndani lete mdhamana, lete mdhamini, namchukua Sheikh Musa. Si ndio hivyo? Sasa na Mwenyezi Mungu naye huwa anatokea wakati anakuwa ni mdhamini. Watu wameingia motoni Mungu. Riziki watu tunatafuta kila siku mwezi wa Ramadhani. Ulfatullah, muunganiko wa karibu. Na ndio maana narudia pale pale hadithi ya Mtume swalla salama, mwezi wa Ramadhani umeisha hujapata shekhe kuungana na Mungu au na shida. Na shida. Ndio mwezi ambao malaika wanakuwa wengi sawa sawa na idadi ya mchanga wa duniani. Ukihitaji kitabu nitakupa. Yaani ndani ya mwezi wa Ramadhani malaika ni wengi sawa sawa na mchanga wa duniani. Sasa utajiuliza swali, hatunaishi vipi? Hatuwezi kubanana nao. Mtabanana vipi? Malaika ni nuru. Nani ambaye alishabanana na mwanga wa taa chumbani kwake? Kwamba mwanga unanibana, umeenea na nyuma na wapi? Malaika ni nuru bana. Hakuna kubanana hapa.
Sasa kama ni mchanga mbona utudondokei? Juu wako chini, kwenye taa iko juu, ishaona mwanga unakudondokea kwamba wa nun, na ile nuni manake nini?
Nuru.
Nurullah. Nurullah. Mwenyezi Mungu anagawa nuru katika nuru alizoziumba, nazigawa. Kwa hiyo anasema fahuwa, tusikilize vizuri hapo. Fahuwa, basi mwezi huo wa Ramadhani, shaharu ridwani, ni mwezi wa kupata radhi sana, wa mahabatu wa dhamanu wa ulfatu wa nawalu wa karama. Nawalu ni kupata halafu ukawekwa yeyewa na ziada, ndio nawalu. Unapata halafu kile ulichopata kinakuwa kina ziada, yaani umestahiki upake 50, lakini unaambia tunakupa 70, ndio nawali. Wa karama ni mwezi wa karama. Lakini wanaojua hivyo ni akina nani? Wanaoyajua hayo lil auliyai wal abrar, wanafahamu hizi habari hizi mawalii na watu wema ndio wanajua, ndio wanajua sasa ni mwezi wa kupata sana, ni mwezi wa karama, ni mwezi wa ridhani. Mawalii ndio wanajua. Sisi watu wengine yeo tunaona kama ni mwezi wa kawaida. Ibn Abbas radhiallahu anhu, tutaleta makala hayo, aliwakuta watu wako mahala kama hivi, unaona watu wanacheza draft na hivi na nini. Alikuwa akipita mahala anakuta watu wana michezo yao hucheza. Basi alipofika akawaambia, inakuwaje mnacheza nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani? Akawauliza, mchezo wenu ni wa halali huu, lakini huu mchezo mnauchezaje nje ya mwezi wa Ramadhani na ndani ya mwezi wa Ramadhani? Inakuwaje? Yani alishangaa. Alafu kuna maelezo, tutakuja kutoa hiyo karatasi tukiwa haina salamu. Ni mwezi unatakiwa ubadilike. Badilike kabisa. Waqila, tunamalizia lakini ni ziada hiyo, haimo kwenye darasa letu. Waqila, imenenwa mathalu shahri Ramadhani, mfano wa utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ndio jana tulisema tutazungumzia herufi na utukufu wake. Mathalu shahri Ramadhani, mfano wa utukufu wa mwezi wa Ramadhani, fi shuhuri, kuliko miezi mingine, fi shuhuri, kuliko miezi mingine, ile fi kwa maana ya min, kamathali alqalbi fi sudur, umuhimu wake ni kama vile moyo kwenye mwili wa mtu, kwenye kifua. Utukufu wa mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine, kamathali alqalbi fi sudur, ni kama mfano wa moyo umuhimu wake kwenye mwili wa binadamu. Wakal anbiyai fil anami, na ubora wake ni kama vile walivyo wabora mitume kuliko watu wa kawaida. Kamathalil anbiyai fil anami, ni kama vile mfano walivyo wabora mitume kuliko watu wa kawaida. Wakalharami fil biladi, wakalharami fil biladi, na ni sawa ulivyo utukufu wa mji wa Maka kuliko miji mingine. Falhurumu, pale Maka pale yumna'u minhu ad-dajalu al-la'id, ataziwiliwa dajali laini, hawezi kuingia pale. Masihu dajali atazunguka dunia nzima, lakini Maka na Madina hawezi kuingia. Wataletwa walinzi malaika kumziwia. Atazunguka dunia nzima, lakini Maka na Madina haingii. Na ndio mwezi wa Ramadhani, shetani atazunguka miezi yote, lakini ndani mwezi wa Ramadhani haingii, anafungwa. Ni kama utukufu wa Maka kuliko miji mingine. Wa shahru Ramadhan, na mwezi wa Ramadhani, tusfadu fihi maradatu shayatin, vinafungwa vitimbi vya shetani. Wal anbiya, Na mitume shufaau lilmujrimina, watawaombea watu waovu. Jinsi ambavyo mitume wataombea watu waovu na Ramadhani itawaombea watu walioifunga. Yani anasema mfano wa Ramadhani anaufananisha. Wa shahru Ramadhan, na mwezi wa Ramadhani, shafiu lisaimin, utakuwa ni mwombezi kwa walioufunga. Walqalbu muzayanu binuri almarifati wal... Sasa tutaishia hapa, maana hii kalbu ya Ramadhani tutakuja kuiona kule kwenye karatasi nyingine itakayokuja kule. Kwa hiyo somo letu lilikuwa herufi tano za jina la Ramadhan, ndio ilikuwa maana yake nini. Darasa letu linaishia hapo. Allahu wa rasulu alam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yahdikum Allahu wa yuslih balakum.